Shida yangu watu wapate huduma, ndio shida yangu, na hakuna shida nyingine, watu wapate huduma. Sasa hii maelezo haya, utaalamu haturuhusiwi, tunaruhusiwa, yani vinatusaidia nini watu wapate huduma? Hiyo ndio bottom line. Yaani Mheshimiwa Rais anataka kusikia watu wanapata huduma. Hii wajibu wake kaisha, mashine zote kaisha leta, majengo yote yameshajengwa, huduma haitoki. Sisi huku tumekaa, sijui wataalamu, sijui TANESCO, sijui huyu haruhusiwi hiki, huyu sijui nini. Yaani mimi nachotaka umeme ufike hapa wake basi. Mimi TEMESA ni mtu wetu. Yaani nachotaka sasa hivi wawashe gari moto waje hapa. Umeelewa? Mwape orodha. Tunavyoondoka mchana twende nao mjini. Wakanunue vifaa, kesho warudi hapa. Hii kama vifaa viko Arusha, mbona sisi tumetoka Arusha asubuhi na bado tumeshakagua miradi si huu watatu si wangapi. Sasa kwani TEMESA wanashindwa nini? Yaani manake mngeamua hiyo, sasa hizi tungekuta mtu yuko hapa anapigwa x-ray.
Hivi vifaa kama wakiweka umeme na vikaanza kutumika,
Haiwezi kuanza kutumika wakati hamna operator.
hamna umeme, manake mimi nitakuja nitainstall kama kuna changamoto na kupangia program ya kutumika, kwa sababu unaweza kutumia pia kama outreach kukosa wataalamu, kwa sababu tayari nimeshaongea na in charge wa Mount Meru kwa ajili ya wataalamu, kwa sababu kuna tatizo pia ya x-ray, kuna tatizo la vitanda vile viti vya meno, kuna upungufu, lakini vipo kwenye site mbalimbali, na bahati nzuri tumepata ile gari la outreach, kwa hiyo tutatumia effective kuhakikisha hivi vinafanya kazi na huduma zinatolewa kwa wananchi.
Hamna operator. Sasa tumalize hili la umeme leo.